Kwa mara nyingine tena matumizi ya hydrochloric acid nadhani ni kitu ambacho ni muhimu sana. Leo hii nimekaa nimefikiria kipi niandae, nikaona kwa muda mrefu sikuelezea matumizi ya hizi chemical. Kwa hiyo wiki hii yote nitakuwa natoa hizi video ambazo zinahusiana na mambo ya kemikali. Kama sitazimaliza zote nitaangalia na wiki nyingine siku za mbele. Kwa mwanzo kabisa, kwa wewe ambaye ni mwanzo unaangalia hii video, hii ni GawazaBrain, Gawaza Television. Kwa email unaweza kutuandikia kwa mgawaza@gmail.com, m12gawaza au mgawaza12@gmail.com. Tupo Tabata, Dar es Salaam. Kwa YouTube channel GawazaBrain. Unaweza kutufuata vile vile Instagram kuandika kwa jina la GawazaBrain. Na hii sauti yangu mimi mwenyewe naitwa Mohamed Gawaza, Managing Director and CEO of GawazaBrain. Unaweza kuniandikia namba zangu za simu kwa message au WhatsApp au kanipigia moja kwa moja 0718567689 au matumizi mbalimbali ya hizi chemical, jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Niandikie kwenye message, niandikie kwenye WhatsApp, niandikie kwenye Instagram, Twitter kwa Mohamed Gawaza, Facebook Mohamed Gawaza, au nipigie moja kwa moja kwa namba zangu za simu. Kopi ya kitabu hii hapa ipo tayari. Kwa wale ambao bado hawajapata kopi, basi nunua kopi yako leo hii 7,000 tu. Utajua jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, za unga, za kipande, hand wash, hair shampoo, sabuni za chooni, dawa za madoa, dawa za sinki, sijui nini, kila kitu ambacho nataka kujifunza ndani ya ujasiriamali, hii hapa. Pata kopi yako 7,000 tu, sio maneno yangu, ni maneno ya watu ambao wameshanunua hiki kitabu, kimewasaidia of course. Jaribu kupata kopi yako. Karibuni sana, let's go. Sasa hydrochloric acid ni nini? Leo nataka nikufahamishe jinsi gani utaitumia na jinsi gani inawezekana ukaipata wapi, kila kitu. Hydrochloric acid au HCl. Kwanza ni acid, of course. Ni acid ambayo inaitwa hydrochloric acid au HCl. Zipo acid nyingi sana. Kuna strong acid na kuna weak acid. Sasa hydrochloric ni strong. Kwa maana mtu anajua strong ni kitu ambacho kina nguvu. Kwa kwamba ukijimwagia, yani dakika moja tu tunakukosa. Yani hiyo haina shida, yani haina imepitishwa kwa ufupi kwamba mtu anajimwagia acid yake dakika moja, dakika ngapi tushampoteza au anachubuka moja kwa moja. Sasa unaipata wapi? Hii inauzwa katika maduka ya kemikali, japokuwa siku hizi ni mtata kuipata. Kuna makampuni vile vile yanauza asidi. Kama unahitaji unaweza kanipigia na nikakufahamisha jinsi ya kupata, nikakupa contact zao, wapi wanapatikana, wapi wana available, namba zao simu pia. Na kingine kuna jinsi ya kuisafirisha acid, kwamba ni chemical ambayo very sensitive, kwamba inapokutana na moto ni mlipuko unatokea kawaida sana, yani dakika moja tu mlipuko unatokea, yani kama petroli. Acid sio nzuri of course. Ndio maana utakuta inaposafirishwa huwa inaweka katika vitu ambavyo hata kumwagika haiwezi kumwagika kwa haraka. Naona kama hiyo mzigo huu umesafirishwa, hii ni acid inasafirishwa hiyo. Hapa ni maeneo ya Buguruni, nadhani ilikuwa ni Buguruni huku, ilikuwa ni Karume, maeneo ya Karume pale picha niliipiga. Inaposafirishwa acid kwamba inawekwa katika vyombo ambavyo ni kwamba ni vigumu, kwamba hata kama itatokea tatizo sio kwamba kwa haraka itamwagika. Ndio maana unaona madumu yana nguvu, gari lenyewe lipo konki ambalo linabeba hiyo acid. Wengine wanasafisha katika malori, katika vitu mbalimbali. Sasa tunaitumiaje acid? Acid inatumika katika utengenezaji wa sabuni. Au wale ambao wanasafisha rejeta, mafundi magari wale. Nadhani wakizungumzia hydrochloric acid wanaifahamu. Ukitia kwenye rejeta, rejeta ni inakuwa safi yenyewe bila matatizo. Unatia mule na chekecha chekecha tu inasafishika kabisa, kutukutu zile nini zote zinatoka. Sasa kwenye sabuni ndio hivyo hivyo, tunatengeneza sabuni yetu kisha tunatia acid. Unapotia acid unakuta sabuni kabisa inaumuka, inakuja juu, alafu inaanza chini na inapoa chini. Sasa nadhani wewe unajua vitu vingi sana kuhusiana na acid. Naweza kuniandikia hapo chini kwamba inatumika vipi na wewe ukafahamu na vitu vingine kama hivyo. Hii ni GawazaBrain, usisahau kusubscribe. Kwa maswali mbalimbali nipigie Gawaza Entrepreneurship Group. Karibuni sana, namba za simu hizo hapo, comment hapo.